Iwe hata katika nyumba zetu, wakati ambao ikiwa ni mzee amekuwa ndio koigi ateragwo, yani ndio yule ambao hata ukimwambia hawezi akabadilika, ama akiamua ameamua, ama anafanya mambo vile anataka. Akitaka kuuza shamba ahusishi mtu, anafanya kivyake. Hiyo mboma lazima iende chini, kwa sababu kuna mahali hakuna uhaki, na haki huinua nchi, na haki huinua taifa, haki huinua wananchi wenyewe. Tunapofanyiana mema, Biblia inasema watu watainuka, kwa sababu haki huinua taifa. Amen. Nchi yetu itainuka kwa sababu ya haki. Haleluya. Hakuna kitu kitainua nchi yetu isipokuwa tu haki. Wacha tu niseme jambo moja na mnisamehe. Wakati mheshimiwa alikuwa anatolewa kwa serikali, kuna watu wengi sana walilia machozi kwa sababu na hata nikatembelea bishop mmoja akaniambia kijana wake amejifungia nyumba siku 3 na atoki na akuli, kwa sababu watu walikuwa na, ni kweli tulikuwa tunaona haki haitumiki, kuna kitu haitumiki hapa. So watu wengi walilia, watu wengi walitoa machozi, watu wengi waliumia kwa sababu waliona kuna jambo inatendeka ambao sio haki, sio nzuri. Haleluya. Manake haki huinua taifa. Watu wakitumia haki, lazima nchi itainuka, lazima Mungu atainua nchi. Lakini popote ambapo hapana haki, ile nchi huteremka chini. Hebu niongee kidogo. Kuna mtu anaitwa Jona. Jona, katika kitabu cha Jona, sitaki kusoma lakini nitataja. Jona, Mungu alimuita katika kitabu cha Jona 1, unaweza ukaandika ujisomee. Jona 1 kuanzia 1. Mungu alimtuma Jona akamwambia aende Ninawi, aende akahubiri habari njema. Baada ya kupanda meli ya kwenda Ninawi, akaenda Tarashishi. Haleluya. Yaani akakosa kutii, na alipoingia katika ile meli hakuingia na Mungu. Unajua Mungu ni haki. So aliingia meli ya kwenda Tarashishi, lakini hakuwa na Mungu. Yeye aliingia hivyo peke yake. Na Biblia inasema hivi, walipokuwa wanaenda ile meli, Mungu akaleta mawimbi. Yaani kukawa na msukosuko mkubwa. Na Biblia inasema, unajua ile meli ilikuwa imebeba watu wa biashara. Na watu wa biashara wabeba vitu vingi sana. Walikuwa wamebeba mali nyingi sana. Wakati upepo ulikuwa mwingi, wakafikiria ni vile imebeba sana. Kumbe imebeba mtu ambao hana haki. Haleluya. Kuna mtu alikuwa kwa hiyo meli hakuwa na haki, lakini vitu vingi, wacha nikuambie, hasara kubwa ilifanyiwa pale, kwa sababu watu wa biashara mali zao zote walitupa kwa maji, wakifikiria ni vile imebeba sana. Yona hakuwa na kilo nyingi. Haleluya. Pengine kilo za Jona zilikuwa 8, lakini ile hasara wala watu walienda ilikuwa kubwa sana. Maanake walichukua vitu wakitupa kwa maji, wakachukua masukari, wakachukua vitu vya thamana kubwa, magari ile ilikuwa imebebwa na ile meli, zote zikatumbukizwa kwa mto. Sababu walisema hivi, moyo wevata. Walisema nini? Walisema moyo wevata. Ikiwa hii kitu inaenda chini kwa sababu ya kubeba, wakatupa sote kwa maji. Baadaye wakaulizana maswali, hata tukitupa kwa maji hakuna kitu. Na ndio Yona akasema mimi ndio mbaya. Haleluya. Hebu kanisa tusalimiane. Jona akawaambia, ili mupate amani nikamateni mimi, munitupe kwa maji. Jona akashukuliwa akatupwa kwa maji. Haleluya. Alipotupwa kwa maji kukatulia. Haleluya. Haki huinua taifa. Haki huinua nchi.
Haki huinua familia, hata kanisa kukikosa.
Sifuna, Mungu akubariki sana na akutendee mambo mazuri. Mi nakupenda tu jambo kwa jambo moja, wewe ni mjasiri. Na sisi Wamasai, acha kwanza tuache ya Wamasai, Mungu anapenda mtu jasiri. Amen. Wachungaji, si ni kweli? Mungu anapenda mtu. So Sifuna, Mungu akubariki kwa hiyo ujasiri. Pia Wamasai sisi tunapenda watu wajasiri, na hapa tuko ni Meru. Meru, wa Meru na Wamasai ni kitu moja, ni watu wajasiri sana. Kwa sababu Mmeru akikwambia nengo kutema anakuanga tayari ameshakukata. So ni watu wajasiri. So usalimie mtu mwambie Wameru na Wamasai ni watu wajasiri. Na Baba yetu wa mbinguni ambaye tunamtumikia na kumwabudu ni Mungu anapenda watu walio na ujasiri. So Mheshimiwa Sifuna, nitaendelea kukuombea ujasiri ulio nao na Mungu atakusaidia. Amen. Ya mwisho ni washukuru wa makasisi walio hapa, mabishop, mareverend, wachungaji, wazee wa makanisa na watu wote wa tabaka mbalimbali mlio hapa, ninatambua uwepo wenu. Na pia si kwa sababu mimi ni mhubiri sana ndiyo maana nimepata hii nafasi, ni neema tu ya Mungu na kibali kutoka kwa Mungu. So ninapenda tu bila kupoteza muda nipate kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wote muweze kuungana pamoja na mimi tuweze kushiriki neno la Mungu kwa muda mfupi, alafu tuweze kubarikiwa wote kwa jina la Yesu. Amen. Nimesema tukisema amen sitakuwa mzuri. Nataka tusome pamoja Biblia yetu, kitabu cha Mwanzo ama Genesis chapter 35 verse 1 na 2 na 3, alafu itakuwa mzuri. Tukiwa tunafungua Biblia zetu, ninataka kwa wale wanaandika, napendanga kuona watu wanaandika wakiwa na daftari, unaandika point. Topic yangu ama ujumbe wangu ni kusema, nataka kusema kuhusu kumuinulia ama kumjengea Mungu madhabahu. Naongelelea kujengea Mungu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. So ninasoma hapo Mwanzo 35 verse 1 na 2 na 3 mpaka 7 hapo. Nitasoma kwa neema ya Bwana. Biblia inasema hivi: Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, umfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu mingine iliyo kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisaidia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Wacha nisome verse 7. Akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El Betheli, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake. Amen. Wacha tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, nakushukuru Mungu kwa neema hii na uwezo wako na kibali chako. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo umenipa kushiriki na watoto wako mchana wa leo. Naomba unitumie kwa sababu mimi ni chombo kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Ninapolinena nisinene kama mawazo yangu yalivyo, bali nikalinene kwa usawa ulioweka ndani ya maisha yangu. Asante kwa sababu utanitumia na kila mmoja aliye hapa atabarikiwa na tutainuliwa wote mbele zako na maisha yetu itabadilika kupitia neno lako. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu nimeomba kushukuru na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema naongelelea ujumbe unasema, ama kichwa cha ujumbe inayosema kumuinulia ama kumjengea Mungu madhabahu. Ya kwanza niseme Madhabahu ni nini? Madhabahu ni daraja linalomuunganisha mtu na Mungu kiroho katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ambayo tunaishi duniani imegawanywa kwa sehemu mbili. Kuna maisha ambayo ni haya ambayo tunaonana, tunayaona, ambayo ni maisha ya mwilini. Na kuna maisha ya kiroho ambayo maisha hayo haionekani kwa macho haya ya mwilini. So sehemu kubwa ya maisha ya mwanadamu, uasilia wake ama ili idhihirike katika maisha yako vile itakavyokuwa katika maisha haya tuko, inategemea ulimwengu wako wa roho uko vipi. Bwana Yesu asifiwe. So uhalisia wa mtu ama mwonekano wa mtu wa kawaida katika maisha haya inatokana na ulimwengu wake wa roho vile ulivyo. Na mtu yoyote aliye ana madhabahu, huyu ndiye aliye na daraja ya kumsaidia kuingia katika ulimwengu huo wa roho na kudai ama kuomba Mungu na kumwamini Mungu kwa sababu ya uhalisia wa maisha ambayo tuko. Kwa hivyo mtu ambaye hana madhabahu ni kusema ya kwamba hana daraja la kumsaidia kuingia katika huo ulimwengu wa rohoni ambayo ndiyo inadhihirisha uhalisia wako katika maisha ambayo tuko. Elewa hii ya kwamba vile uko leo hivyo ndivyo maisha yako ilivyo katika ulimwengu wa rohoni. So ninapoongea habari ya kumuinulia Mungu madhabahu, nataka nikuonyeshe umuhimu wa kumuinulia Mungu madhabahu. Maana mtu ambaye hana madhabahu ni kusema ya kwamba hana mawasiliano na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema mtasema amen hata kama ni kwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen hata kama ni kwa shida tu, jilazimishe useme tu, labda hujazoea. Najua Sifuna akisimama hapa kila mtu atainua elio, lakini hata mimi mtainua kwa jina la Yesu. So nimekwambia mimi ni Masai na mimi ni jasiri. So usalimie mtu mwambie lazima uelewe kile nasema.